Khatibu Tuki ni mgombea wa nafasi ya ubunge katika jimbo la Mafia, mgombea pekee mwenye jinsia ya kike katika wilaya yetu ya Mafia katika uchaguzi wa mwaka 2025. Kwa heshima kubwa na taadhima, ndugu wajumbe, nimesimama hapa mbele yenu, mimi kijana wenu, kuomba imani ya kuongoza katika nafasi ya ubunge kwa miaka 5, mwaka 2025 2030. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, katika kata yetu ya Jibondo zipo changamoto mbalimbali ambazo zimenisukuma mimi kugombea nafasi hii. Changamoto ya kwanza kabisa, changamoto ambayo inapelekea gharama za maisha kuwa juu katika kisiwa chetu cha Mafia, changamoto ya usafiri Mafia Nyamisati. Mkiniamini ndugu wajumbe, nitahakikisha kwamba changamoto hii na tatizo hili ninalitatua mara moja iwezekanavyo. Lakini pili, nimegombea nafasi hii kwa heshima kubwa na taadhima. Kama mnavyofahamu, katika serikali yetu kuna fursa za mikopo za vijana, kina mama na walemavu. Endapo mtaniamini nikiwa mbunge katika jimbo letu la Mafia, nitahakikisha kwamba fursa hii ya mikopo kila mwanamafia mwenye sifa na vigezo ananufaika nazo na kuondosha zile changamoto za ubabaishaji, kwamba mara pengine kuna watu wanahitaji hii fursa ya mikopo kunufaika nayo, lakini hawaipati eti kisa tu pengine hafahamiani na kiongozi fulani. Sijui kama naeleweka vizuri. Kwa hiyo mkiniamini mimi kijana wenu, lakini pia mwanamke, na tunajua kabisa uchungu wa mama aujuae mzazi, hasa mwanamke. Kwa hiyo wazee wangu tumewapa fursa wanaume mara nyingi kutuongoza pengine tangu dunia iumbwe katika kisiwa hiki cha Mafia. Sasa ni wakati wetu kina mama. Katika ngazi ya juu yupo Daktari Samia Suluhu Hassan. Unaiona kazi ambayo anavyoiendesha nchi yetu. Ni imani yangu mkiniamini na mimi itakuwa ni sehemu sahihi ya kuweza kukutana na Daktari Samia Suluhu Hassan na kuweza kuzisemea changamoto mbalimbali ambazo pia zinatutatiza wananchi wa Mafia. Lakini tatu, tunayo changamoto katika kata yetu ya Jibondo, changamoto ya hifadhi ya bahari. Kwa namna moja ama nyingine, mavuvi yameshuka. Ndugu zetu wanaokwenda kule baharini hawana nyenzo zenye uhakika ambazo zitawawezesha kuweza kufanya shughuli za uvuvi katika na kupata mavuno ambayo yaliyokuwa mengi. Mkiniamini mimi kijana wenu, nitahakikisha kwamba kuna mikopo ya boti, mikopo ya wizara nitaipambania kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyoniwezesha, ili tuweze kuhakikisha kwamba wananchi wa kata ya Jibondo wanapata rasilimali boti ambazo zitawawezesha kwenda katika maeneo ambayo wana uwezo wa kuvua samaki wengi na kuweza kuinua kipato. Mkiniamini mimi kijana wenu, nitahakikisha kwamba uchumi wa mtu mmoja mmoja unaimarika. Na wajua wazee wangu, mna changamoto mbalimbali, mnapambana na kilimo cha mwani, lakini pia tunasikia katika maeneo ya wenzetu watu wanapata fursa za mikopo ya kilimo. Mafia mikopo hiyo hakuna, na kama ipo basi unakuta hizo fedha zinapigwa kule juu, sisi huku tunasinzia. Sijui kama naeleweka vizuri. Hivyo basi mkiniamini mimi nitahakikisha kwamba ninaipambania mikopo hiyo, kina mama mnapata fursa mbalimbali hizo za mikopo ambazo kwa namna moja ama nyingine zitawawezesha kutoka katika uchumi mdogo tuliokuwa nao kwenda katika uchumi mkubwa. Lakini kipekee kabisa, ndugu zanguni, nimegombea nafasi hii. Wapo wanaosema kwamba tumekutuma. Binafsi kama mzaliwa wa Mafia, hususan katika kata hii ya Jibondo, sijatumwa na mtu, sijaagizwa na mtu kugombea nafasi hii. Changamoto tunaziona, kijana wenu mumenisomesha na uwezo ninao. Kwa hivyo mkiniamini nitahakikisha kwamba changamoto zote tunazitatua. Lakini pia ipo fursa ya TASAF. Mara pengine katika maeneo mengi unakuta ambao wanapata hii fursa ni watu ambao muda mwingine hawana vigezo na muda mwingine hata wanachokipata vile vile katika usimamizi unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo mkinipa mimi na mkiniamini, nitahakikisha kwamba hii fursa inawafikia walengwa, lakini pia inawanufaisha kutoka katika hali walizokuwa nazo na kwenda katika uchumi mwingine. Ndugu zanguni, naomba muniamini. Wenyewe wanasema kwamba kichungu huonjwa na kitamu huonjwa. Tulikuwa nao hapa viongozi wametuongoza, tumeona habari zao. Sasa hivi naombeni muniamini mimi mwanamke, muniamini mimi kijana wenu, nitahakikisha kwamba ninawaletea maendeleo katika kisiwa chetu cha Mafia. Tuwapime viongozi ambao tuliokuwa nao kwa namna moja ama nyingine, na kwa wakati tuliokuwa nao.
Tusiwe ni watu ambao wa kuchaguliwa viongozi. Sisi hapa viongozi wa chama tunazo ndoto zetu. Mkinichagua mimi nitahakikisha kila mmoja na ndoto aliyokuwa nayo, anahitaji kuwa mwenyekiti wa chama wa wilaya, anahitaji kuwa nani, anahitaji kuwa nani. Tunasapotiana ili tuweze kutoka katika stage moja kwenda katika stage nyingine. Vijana wenzangu, tusiwe umoja wa vijana wa kubeba mabegi ya watu. Huo muda sasa umekwisha. Jumuiya hii imeundwa, lengo lake ni kuandaa viongozi wa chama na serikali wa sasa na baadaye. Ni wakati sasa vijana kushikana mikono ili na sisi tutoke katika ngazi tulizopo tuweze kupata nafasi mbalimbali za uongozi. Kwa heshima kubwa na taazima, ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kina mama wenzangu, wanawake ni jeshi kubwa, wanawake tunaweza. Tusiwe kina mama jeshi kubwa la kuwapandisha wanaume tu juu. Mama Samia ameniona ninatosha, ndio maana ameniamini na amenirudisha. Kwa hiyo hapa hatujaribishi, tumeingia katika vita hii kupambana, na kuombeni sana munishike mkono. 20,000 20,000 ndugu zanguni hazitusaidii kitu. 20 20 laki laki zitamwagika sana kesho. Kesho kutwa ni uchaguzi, laki mbili mbili, laki tatu tatu. Baada ya hapo tarehe 4 mkisha kupiga kura hamuwaoni, hamuwaoni machawa. Mtakuwa na changamoto zenu, mnaenda kilindoni mnakutana na machawa, hawatatui shida zenu. Hujarudi Jibondo, alikuja hapa na njaa yake, haiwasaidii. Masikini ndugu yake masikini, ndugu ndege wafananao huruka pamoja. Mimi ninafanana na nyinyi, nyinyi jichunguzeni, na naamini kwa nafasi hii ninayoiomba, mkinipa ridhaa hii ya kuongoza, mtanituma mnavyotaka nyinyi, mtaniagiza mnavyotaka nyinyi, wazee wangu. Ukweli ufanyeje? Usemwe. Kinyume na hapo, kuna mtu kaongoza hapa miaka 5, na hii mitano mwingine tukampa mitano hii ya kwangu Amina Tuki. CCM oye! CCM oye! 20 20 zisiwahadae. Mimi sina 20 20 wala laki laki sina, lakini moyo na utu na changamoto za Mafia ninaguswa nazo kama kijana wa Mafia. CCM oye! Nakuombeni sana, nakuombeni sana, msisahau. Na katika zile hela hakuna mtu ambaye atakayeingia motoni kwamba umepokea hii hela, usipopokea, usiponichagua basi utaingia motoni, utapata dhambi. Hapati dhambi mtu, hapati dhambi mtu. Tumeelewana? Tuamke, tuwaambie, tuwaonyeshe kwamba Mafia ina wenyewe. Muda ukifika wanapandisha magari, wanashusha na kuja kutafuta ubunge Mafia. Wamepata, wamekosa, wanaondoka. Ni wakati wetu tutengeneze heshima kwamba hapa Mafia tuna uwezo wa kuwatoa vijana na tukawapa nafasi za kuongoza, na mwisho wa siku akatusimamia na tukaionyesha dunia na mkoa wa Pwani kwamba wanawake na vijana wanaweza. Kazi kwenu. Najuta miaka 5 kisa shilingi 40,000, maamuzi badala ya kufanya kwa kutumia akili, njaa ya siku moja. Tukumbuke jamani, tarehe 4 ikipita, tarehe 4 ikipita hawakumbuki tena hiyo shughuli imefanyaje? Imeisha. Mtakutana 2030 kwenye vikao, mnapigwa wali nyama, kwenye vikao mnapewa shilingi 20 za nauli. Kila siku tulikuwa tunafanya vikao hapa, hatupeani shilingi 100. Tunafanya vikao hapa, hakuna mafaili kwenye ofisi za chama, hakuna nyaraka zozote, ya ofisi za chama hakuna. Sijui kama naeleweka vizuri. Hakuna chochote kwenye chama. Mimi nimelelea ndani ya chama, ninajua namna ya kukiongoza chama na ninajua kuongoza wananchi. Dhamira ninayo, na kuombeni munishike mkono, msiniache peke yangu ndugu zangu, na kuombeni, niko chini ya miguu yenu wazazi wangu, niko chini ya miguu yenu. 20 20 40 40, kuleni, kuleni kwenye vikao, nendeni kapangeni, lakini kwenye kura Amina Tuki, mwanamke peke yangu, mwanamke peke yangu, nakuombeni sana wazee wangu, nakuombeni sana. Tunaelewana vizuri?